Namba moja, ukitaka kugundua huyu mtu ana imani ni kwenye kinywa chake, kile ambacho ana confess. Ukitamka kwenye kinywa chako ushindi, wewe unakuwa
Mshindi. Ukitamka kinywa chako kuanguka, wewe unaanguka. Kuna kitu tunakiita homolojia ambako Kiingereza tunaita confession, alafu kwa Kiswahili tunaita ukiri. Wakristo wengi hawajui kukiri. Je, ukiwaambia mara ngapi umekiri ushindi ukiwa peke yako? Hawana. Kile kitu unachokikiri ndicho unafanyika kuwa hicho. Kwana ukianza kuzungumza nafsini mwako, mimi ni maskini, takufa hivi hivi. I say, ninakuahidi utakufa kweli hivyo hivyo. Mimi kweli hivi mbona kama na bahati mbaya? Itakuwa hivyo hivyo bahati mbaya. Kwa hiyo homolojia unalitamka neno mpaka wewe unafanyika kuwa lile neno. Unajitamkia ushindi mpaka unakuwa mshindi.
Imani. Sema imani. Sema imani. Sema imani. Sema imani. Ukitoka hapo unaipeleka kwenye matendo. Yule mama namba moja akasema nafsini mwake, nitakamata pindo la vazi yake, akiamini ndani yake kuwa ndio uponyaji. Namba mbili akafuata kwenda kulishika. Namba moja alianza kutamka. Ilikuwa ni kitu kigumu sana. Usizanie ilikuwa ni kitu chepesi. It means yule mama alikuwa ameshawahi kuona na kaanza kunuia ndani yake na kuzungumza. The day nitakapokamata pindo la vazi yake kwake, mimi ndio siku ambako nitapona. Nipo siku ambapo nitapona. Then baadaye akachukua matendo. The moment unaanza kujitamkia utajiri, unaanza kufanana na utajiri. Sasa ukiingia kwenye biashara na kwenye kazi, unashangaa ni biashara ile ile ndogo inakupeleka kwenye safari ya kutajirika. Ni biashara ile ile ndogo inakupeleka kwenye safari ya kupata mafanikio.
I don't know kama kuna mtu anaelewa.